A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nawatakia saumu makbul na amali pia zilizo makbul. Tukiendelea na kikao chetu cha 17, tunaendelea na mazungumzo yetu yale ambayo tulikuwa nayo kuhusiana na nini? Kuhusiana na mfumo wa utawala katika Uislamu, na mahala ambapo tulikuwa tumefikia ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jambo la aibu, yani kwamba kiongozi anahitaji kusitiri aibu za wananchi na asimtangulize mtu ambaye hupenda kumletea kasoro za watu, aibu za watu, hawe hata mtanguliza, bali amweke mbali kabisa, asiwe ni katika watu ambao watakuwa ni wenye kumshauri, washauri wake wasije wakawa ni katika hawa ambao wenye kulete aibu za watu. Na tukiendelea pia tunapata maneno haya yanaendelea, bado tuko katika jambo hili ambalo imamu anaelezea, na anasema katika sehemu inayofuatia inasema, fa innama alayka tathiru ma dhahara laka wallahu yahkumu ala ma ghaba anka. Anasema kwamba kwa kuwa wajibu wako na jukumu lako ni kutoharisha, kusafisha yale yaliyo dhahiri, na wala na yale ambayo yamefichika kwako mwachie Mwenyezi Mungu. Na ndio kama kisa hicho ambacho nimesema ya kwamba kama ikiwa kiongozi atatoka katika siku za nyuma, kiongozi alitoka katika viongozi wakubwa wa Kiislamu akawa anaenda na kuingia kwenye nyumba ya mtu usiku akisema ya kwamba anachunguza nchi yake isije ikawa maovu yanafanyika, na ilikuwa haifai kitendo hiki. Kwa sababu nini? Wewe huna jukumu hilo la kuingia kwenye maisha ya ndani ya watu na aibu zao kuzisafisha. Wewe si jukumu lako. Wewe jukumu lako ni mambo yaliyo dhahiri. Nchi inahitaji kuwa safi, udhahiri wake uwe safi, lakini kuingilia ndani maisha ya watu kwa undani kabisa na kutaka la, haifai kuingilia katika maisha kwa kiwango kikubwa, ila tu kwa kiwango kile ambacho kilicho dhahiri kwako, hicho ndio unaweza kunini kutoharisha na kusafisha na kubadilisha na kuweka sawa. Hayo mengine mwachie Mwenyezi Mungu atayatengeza, na hauna haja ya kutaka kujua aibu za watu zilizoko ndani yao. Hii sio katika mafunzo na katika utawala mzuri wa Kiislamu. Na pia Mtume katika zama zake, yeye alipokuwa ni kiongozi au tuseme alipokuwa na maswahaba, aliwakataza wasimletee mambo ya watu. Yani maswahaba wasije akamwambia huyu fulani yuko hivi, nimeenda kule nikakuta hivi. Aibu za watu, kasoro za watu ziache. Ndio Mtume anasema ya kwamba la yuballighuni ahadun au la yublighuni ahadun minkum an ashabi shay'an, yani mmoja yeyote kati yenyu asinifikishie chochote kuhusu maswahaba wangu. Fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadr, kwa sababu mimi ninapenda kutoka nikuje kuwaona nyinyi maswahaba wangu na huku moyo wangu uko salama, kifua changu kiko salama, yani sina ndani yangu shaka na dhana mbaya kuwahusu. Lakini unapolete kasoro za watu kuniambia fulani, ninabaki ndani yangu, mtakuwa mtanitia nini? Shaka na dhana mbaya kuhusiana na watu wengine, na mimi nasitaki hali hii inipate. Nataka tubaki katika hali ya uhusiano mwema. Na ndio katika Uislamu unajaribu kusitiri mambo ya ndani, na ndio sababu kwa mfano hata kitendo kibaya kichafu kikifanyika, Hata mtu akienda kushtaki, kwa mfano kama sasa hivi mtu anaenda anafikisha habari ya kwamba kwa kadhi, anashtakia na kusema ya kwamba kuna fulani amefanya uzinifu. Mtu kadhi anaambiwa huyu anapokuja anaambiwa we rudi wasa, usifanye, usiseme habari hizi, na hakubaliwi habari zake mpaka aje na mashahidi wanne. Mashahidi wanne walioona wakuja wakiwa watu wanne, wote waelezee ya kwamba kitendo hiki kwa njia hii, kwa sifa hii, kwa wakati huu na hali zote ziwe sawa. Wakati huo ndio kitendo hicho kitahukumiwa ya kwamba huyu ataadhibiwa. Hata mtu mwenyewe pia aliyetenda kiovu, ikiwa anasema aje kwa jaji awe kwa kadhi, akuja ashtakia asema mimi nimekubali, mimi natoa ushuhuda ya kwamba mimi nimefanya uzinifu kitendo hiki. Kadhi anaambiwa kwamba hasikubali kauli yake, anambia hapa, nenda wewe ndio kafikirie vizuri, asikubali. Akija mpaka mara nne, akienda akirudi, akienda akirudi mpaka mara nne, itakuwa ametoa ushahidi wake mwenyewe mara nne, amekiri kosa lake mara nne. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yale ambayo yaliyofanyika huko katika siri hataki yawe yatadhihiri, na Mwenyezi Mungu anataka yale yaliyodhahiri ndiyo yawe yatahukumiwa. Lakini kama mtu amefanya, si njia ati kwamba tusije kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu au katika Uislamu anataka maovu hayo yaendelee. La, kusitiri kwenyewe kunazuia maovu kuendelea, kwa sababu kitu kinapoonyeshwa na kudhihirishwa kinakuwa ni cha kawaida. Mtu anapoona ni kama sasa hivi, kesho huyu ameuliwa, kesho mwingine ameuliwa, kesho kutwa, inakuwa ni kawaida. Hata mtu utakuta mtu hata akiuliwa watu hawahisi chochote. Lakini mtu kinapokuwa kitu ni kidogo, maovu yanakuwa ni machache, yamefichika, yanakuwa watu wanakuwa hawayapendi na hawataki kuyafanya kwa sababu hisia ile. Lakini na ndio sababu kwa mfano kama hiki kitendo ambacho kinafanyika siku hizi cha kuweka maovu kama haya machafu kwenye internet, yani kwenye site, yani watu wanaona mambo machafu yanafanyika na yanaenea kule kuenea, na ndio sababu unakuta hata nchi nyingi zimezuia na zimefunga mambo kama haya maovu kufanyika waziwazi, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanya watu kuzoea maovu na watoto pia kuzoea maovu pia, kwa sababu ya kuyaona yanakuwa ni kawaida. Lakini yanapokuwa yanafichwa na hayaonekani, basi inakuwa nini? Usalama na amani itakuwepo na maovu yenyewe yanapungua kwa njia hiyo. Kwa hivyo kusitiri ni jambo ambalo ni muhimu, linapunguza machafu maovu, na pia linatengeza uhusiano wa kiongozi na watu wa kawaida. Na ndio sababu pia tunaambiwa hata katika Qur'an pia inakataza, inasema wala tajassasu, yani msifanye kuchunguza. Ujasusi hapa imetumika sio kwa maana ile pana kama ya nchi, yani nchi inahitaji majasusi kwa mfano wa kuchunguia usalama wa nchi, la, sio hiyo. Hapa imesema wala tajassasu, yani msifanye ujasusi, msifanye kupekua na kuchunguza mambo. Kwa mfano unasikia mtu akikwambia kitu kibaya, unaambiwa usichunguze, usitaka kujua ukweli jambo hili ndio limefanyika na nini, ukaingilia ndani kuchunguza, kupekua. Qurani inakuambia kwamba usiingilie. Na ndio hata pia mtu tunaambiwa pia mtu akidhania asifanye kufanya nini, upekuzi, kupangua, kutaka kujua kweli jambo hili kasoro hii iko, liache, utakuwa na utulivu moyoni zaidi. Kwa hivyo haifai kufanya nini, upekuzi. Na tukiendelea katika hii habari hizi hizi kwenye mazungumzo haya au maandishi ya Imam Ali, anasema fasturil aura mastata'ta. Kwa hivyo sitiri aibu, au hapo imetumika aura yani uchi, yani lakini nakusudiwa aibu. Isitiri aibu vyovyote vile, mastata'ta, vyovyote kwa njia yoyote ambayo unaweza sitiri aibu zisiwe zitaenea. Yasturillahu minka ma tuhibbu, na kwa kufanya hivi Mwenyezi Mungu pia atasitiri yale ambayo unapenda Mwenyezi Mungu akusitiri, na tuhibbu satrahu min raiyatika, katika kutokana na raia wako wasione kasoro zako. Wewe sitiri aibu zao, na wewe pia Mwenyezi Mungu pia atakusitiria aibu zako. Ni kitu muhimu na ina malipo pia makubwa sana kusitiri aibu za watu wengine na kutoingilia kasoro zao. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man satara akhahu fi fahishatin raaha alayhi satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba mwenye kusitiri ndugu yake kutokana na uchafu ovu aliloona huyo mtu akifanya, Mwenyezi Mungu anamsitiri hapa duniani na huko akhera. Yani hata siku ya Kiyama wakati aibu zitakuwa zikitolewa za watu, yeye pia Mwenyezi Mungu atakusitiri na watu hawatajua kasoro zako zile ambazo uko nazo, na hapa duniani pia vile vile. Na pia tunakuta hadithi nyingine pia inasema kuna watu ambao walikuwa katika mji fulani au mji wa Madina, walikuwa wakijitahidi kusitiri watu wengine, nao kwa sababu ya kujisitiri Mwenyezi Mungu walipofika wakati wao, Mwenyezi Mungu aliwaondoa wakiwa aibu zao hazionekani. Inasema kana bil madinati aqwamun, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa katika mji wa Madina, lahum uyubun, kuna watu walikuwa na aibu kadhaa. Fasakatu an uyubi nnas, wao walikuwa na aibu zao walizokuwa nazo wao, wakawa aibu za watu hawazitaji, wanajiepusha kutaja aibu za watu wengine. Kwa kunyamaza huko, fa askata Allahu an uyubihim annas, na Mwenyezi Mungu akajalia nao pia Mwenyezi Mungu akawafanya watu wakanyamazia aibu zao, wakawa hawazizungumzi. Famatu wala uyuba lahum inda nnas, basi mpaka hata walipofariki walikufa wakiwa hawana aibu mbele ya watu. Sasa tukifika hapo, kuna sehemu nyingine pia sasa imamu anazungumzia kuhusu ndani bado kuhusiana na mambo ya kuhifadhi watu na kuhusiana na uhusiano na kiongozi na watu. Anasema ya kwamba ni mambo gani ambayo mtu anatakikana kuyashughulikia au kutoyashughulikia kuhusiana na uhusiano wake na watu. Anasema ya kwamba atliq aninasi uqdata kulli hiqdin. Sasa hapa hili neno lina maana mbili tuweza kutafsiri na kutoa ndani yake. Inasema ya kwamba atliq aninnas uqdata kulli hiqdin, yani fungua fundo la chuki kutoka kwa watu. Chuki yoyote uitoe na uondoe, ufungue fundo lake. Yani maana yake ni kwamba kwa sababu fundo, yani chuki huwa ni kama fundo lililoko limefungwa kwenye nini? Kwenye moyo wa mtu, kwenye kifua cha mtu. Sasa hapa atlik, yani uifungue, yani utoe, uiondoe chuki ile kwenye kifua cha kila cha mtu. Hapa inakusudiwa maana mbili. Ima inakusudia kwa njia ya kwamba chuki zilizoko ndani ya nyoyo za watu na vifua vya watu kuhusiana na wewe na uongozi wako, ondoa chuki zilizoko ndani yao, jitahidi uziondoe chuki. Kwa maana hii itakuwa inamaanisha ya kwamba ufanye mambo yote ambayo yataweza kuondoa chuki ndani ya nyoyo zao ambao labda chuki hiyo imetokana na kutokana na maadui au labda kutokana na matendo ya wengine au dhana mbaya. Wewe ufanye matendo, miongoni mwa matendo ambayo ni kuwafanyia nini? Kusitiri aibu zao, hiyo ni mojawapo. Sasa ile chuki kwa njia yoyote, kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani, huko kunasaidia kuondoa nini? Ni njia zozote za kutoa nini? Kuondosha chuki, yani kwa kuonyesha mahaba na mambo kama hayo. Na ama kwa maana ya pili ni kwamba chuki ambayo wewe uko nayo ndani yako, sasa sio upande ule mwingine, wewe ndio uko na chuki. Hiyo ndio maana ya pili tuweza kuchukua, ya kwamba uondoe chuki yoyote ambayo iko ndani ya moyo wako. Na hii inakutana vizuri na maneno matukufu ya Imam Ali alayhi salam. Anasema katika maneno matukufu yake, anasema ya kwamba uhusiano ulioko wa mtu kilicho moyoni hasa huwa ni kana kwamba kinatoa mawimbi, waves, kinatoa energy ambaye ni negative energy kwa upande huu mwingine. Hii nikizungumza kwa lugha nyingine ya kisasa ni kwamba mtu unapokuwa una chuki ndani ya moyo wako huwa ina reflect, inarudi kwa na inaonyeka, inatoa nini, waves fulani ambazo hizo waves au energy ambayo ni negative inamkuja upande mwingine. Kwa hivyo huyu mwingine automatically atahisi ya kwamba na yeye kwamba amekuchukia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna chuki na itakuathiri katika kuamiliana na yeye. Hata kama pia umenyamaza tu hivi, utakuta ile hisia haitoki moyoni, hisia zile hazikutani, hisia zako na zake, kwa sababu ya kuwa kuna chuki. Sasa Imamu ndo anasema ukitaka kuondoa chuki kwa upande ule, toa chuki ndani yako. Ukifanya hivyo utakuwa umetengeza uhusiano mwema, kwa sababu utakuwa unatoa, ukitoa chuki ile, yani umebadilisha mawimbi yale yanayotoka, waves zinazotoka au energy inayotoka from negative to positive, inakuwa sasa inayotoka ni positive ambayo inamvuta ile, na pia zinavutana, na ikiwa zinakutana zake ni positive na yako ni positive, unakuta inakuwa na mwelewano. Sasa ndio Imam Ali anasema katika hadithi nyingine, anasema uhsidi sharra min sadri ghairika bikal'ihi min sadrika, yani ondoa chuki ndani ya kifua cha mwenzako kwa kutoa chuki au kuing'oa chuki, yani kuitoa kabisa chuki kwenye kifua chako. Ukifanya vile utakuwa vizuri. Yani, na ndio sababu wanasema ya kwamba ukitendewa kizuri ukikumbuke, ukitendewa kibaya ukisahau. Yani kila kibaya unachotendewa unajaribu kukisahau, usiweke chuki ndani ya moyo. Hii ndio maana hii ya pili. Na ukitendewa kizuri usisahau, uendelee uwe unashukuru na unavutiwa na kitendo hicho, kinatengeza uhusiano. Sasa hilo jambo la kwanza ambalo tumeona ni kwamba nini katika mambo, baada ya kuelezea kuhusu shari zile, ni katika uhusiano wako na watu, ni kwamba ufanye nini? Uondoe chuki ndani ya moyo wako, au ufanye bidii utoe chuki kwenye moyo wa raia. Alafu jambo la pili inasema wakta sababa kulli witrin. Alafu anasema ya kwamba kata sababu yoyote, iondoeshe sababu yoyote ya kuleta chuki. Ikiwa kuna sababu yoyote ambayo itasababisha chuki baina yako na raia, iondoshe. Dhana mbaya, vitendo vibaya na uhusiano mbaya na watu wengine, kitu ambacho kitalete chuki, watu kukuchukia, kiondoe. Ni muhimu sana kiongozi kupendwa na watu, kusafisha nia, kuwa na nia safi kwako, na wewe ndio utatengeza hii kwa kuondoa nini chuki na uadui wowote. Usiwe na uadui, na ndio sababu utakuta ili wengine pia hufanya bidii kufanya nini, hata kule kuwaombea waumini, kuwaombea watu wako wananchi, yenyewe inatengeza uhusiano, ile positive inatoka kwako inawafikia pia, na inakuwa uhusiano nako na Mwenyezi Mungu. Kuna huyu Malik Ashtar mwenyewe ambaye tunaambiwa ndio mwenye barua hii, ana nini? Alifanya nini? Alikuwa akipita sokoni, mtu mmoja ambaye alikuwa hakuvutiwa na yeye na alikuwa hajui kwamba yeye ndiyo nani, alichukua jiwe au udongo ambao umekauka kama jiwe, wakampiga. Alipompiga yule Malik Ashtar hakumjibu, akaondoka, akapita, akaenda wapi? Akaenda mbele. Sasa huyu mtu baada ya kumaliza kufanya kitendo, mtu mwingine akamwambia, wewe unajua ni nani umempiga? Akasema huyu ni Malik Ashtar, yule shujaa kabisa wa ambaye huongoza vita katika nini, jeshi la Imam Ali. Huyu ndio ule mtu ambaye pia ni muumini, mcha Mungu, mwema nini. Sasa yule mtu akapatwa na uoga, akaogopa Kuogopa, akakimbia kumfata kuomba msamaha. Alipoenda akampata akiwa mbele yake, akamwona ameingia ndani ya msikiti. Kuingia ndani ya msikiti, basi akamfata ndani ya msikiti, akamkuta tayari amepiga takbira, tayari anaswali. Akaketi pale akasubiri. Kumaliza swala akamwomba msamaha, akaniambia samahani sana, akamwambia samahani sana sana, mimi nimekosea, sikuwa nikijua wewe ni nani, ndio sababu nimefanya kwa ujinga. Akamwambia kwamba mimi sikuingia hapa ndani ila tu kwa ajili yako. Mimi hizi dakika mbili nimeingia hapa kuswali, hizi rakaa mbili nimekuja kukuombea Mwenyezi Mungu akusamehe kwa sababu ya makosa yako ambayo ulikuwa hujui. Hivyo ndio mtu anatakana kuwa hata kiongozi, kuwaombea watu, anakaa akiwaombea wote. Bibi Fatima alayha salam alikuwa usiku anakesha na mwanawe Hassan, Imam Hassan akisikiliza, alikuwa akiwaombea majirani majirani mpaka asubuhi. Kumalizia kufika asubuhi, akamwambia mama yake, kwa nini haukujiombea hata dua moja? Wewe umeombea tu watu wengine. Akasema aljaru thumma dar, kwanza mtangulize jirani alafu ndio uje kwako. Sasa kiongozi anafaa pia akikaa anawaombea dua watu waumini, wacha Mungu, waovu, anawaombea dua wote na kuwakumbuka. Hii inatengeza kuleta uhusiano na inatoa chuki na uadui baina yako na watu. We mwenyewe umetoa kabla ya watu wengine. Na insha Allah tutakuja kujua jambo la tatu katika kikao kinachofuata. Wassalamu alaikum.